Nafasi, lakini pia tukushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri unaifanya hapa bungeni, lakini pia katika kutuwakilisha kwenye Umoja wa Mabunge, na tumethibitisha kule kwamba wewe moja ya sifa yako ni kwamba unapenda usawa wa wabunge wote hapa ndani, lakini pia umethibitisha kwamba unapenda usawa wa wajumbe wote wa IPU bila kujali anatoka wapi. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Pili, Mheshimiwa Spika, tuwapongeze sana wenzetu wa kamati zetu mbili, na mimi nikiri kwamba nimeshiriki kwenye moja ya kamati, sio kama waziri, lakini kama mwenyekiti wa bodi ya moja ya shirika ambalo lilishughulikiwa kule, na nithibitishe kwamba Mheshimiwa Spika, kamati zako ni makini sana jinsi wanavyohoji. Mimi nimefika pale wakasahau kabisa kama ni mbunge mwenzao, waliniweka kitimoto cha kutosha. Wanafanya kazi nzuri sana katika kamati zetu hizi. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi pia kupongeza taasisi na mashirika yetu ya umma kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kama ambavyo kamati imebainisha. Ukweli ni kwamba taswira ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana inajengwa na taswira ya kazi ambazo taasisi na mashirika ya umma yanafanya. Kwa hiyo tusisahau hilo kwamba wanafanya kazi kubwa. Jambo la pili, nieleze tu kwamba kama ambavyo kamati imebainisha, serikali inafanya mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika ya umma, na mageuzi hayo yapo katika maeneo mbalimbali, lakini moja ni kuwezesha mashirika ya umma ambayo yanatakiwa kufanya biashara yapate mitaji stahiki, lakini pia kuboresha management zao kama ambavyo kamati imeeleza. Lakini serikali pia imefanya uchambuzi wa mashirika haya ya umma yote, na tunabainisha kwamba yapo mashirika ya umma ambayo majukumu yao yameshapitwa na wakati, ama kwa sababu majukumu hayo kwa sasa hayafanywi na serikali, ama majukumu hayo kwa sasa yanaweza kufanywa vizuri zaidi na sekta binafsi. Lakini yapo mashirika ya umma ambayo majukumu yao yanafanana sana na kuingiliana miongoni mwao. Kwa kuzingatia hilo, serikali inachukua hatua ama mashirika haya kuyaunganisha yale ambayo majukumu yao yanafanana na kuingiliana, na tayari taasisi kadhaa serikali inachukua hatua ya kuziunganisha, na tumeshaandaa miswada ya sheria. Muda ukifika tutawasilisha hapa kwa ajili hiyo. Bunge lako Mheshimiwa Spika lijadili na likiwa inafaa iweze kuchukua hatua stahiki za kutunga sheria ambazo zinahusika. Lakini pia yapo mashirika ya umma ambayo serikali imeshapendekeza kwa mujibu wa sheria zao yafutwe. Kwa na yenyewe waheshimiwa mawaziri wa sekta husika watawasilisha hapa mashirika ya umma ambayo nadhani kwamba yamepita na wakati kwa maana ya majukumu yao yaweze kuchukua hatua ya kufutwa. Ni mchakato mgumu kama ambavyo kamati imebainisha na imeona. Hakuna mtu angependa kufutwa wala hakuna mtu ambaye angependa kuunganishwa, lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua hizo, na sisi kama serikali tunaenda kuyatekeleza, na muda ukifika tutawasilisha miswada husika hapa bungeni kwa ajili ya hatua hizo. Jambo la tatu niseme kwamba sio kila shirika la umma linapaswa kuleta faida, na sio kila shirika la umma linapaswa kufanya biashara, kwa sababu wakati mwingine mijadala yetu hapa ni kana kwamba mashirika yote haya 309 ni mashirika ambayo yanapaswa kuleta faida ya hela. Hapana, mashirika haya yanapimwa kwa tija tofauti tofauti. Kwa mfano, yapo mashirika ya umma ambayo kwa asili yao yanapaswa kufanya biashara na kwa kweli yanatengeneza faida, lakini yapo mashirika ya umma ambayo yanapaswa kufanya biashara lakini hayajaanza kutengeneza faida kwa sababu yapo katika hatua mbalimbali za kujiendeleza na kujijenga, ikiwemo kwa mfano shirika letu la ndege ATC. Kwa katika mchakato ambao tunafanya haya kwa sasa haishangazi kwamba halijaanza kutengeneza faida kubwa kwa sababu ni mchakato. Lakini yapo mashirika ya umma ambayo yanatengeneza hasara kwa sababu ama ya ufanisi wao ni mdogo, ama kwa sababu kazi ambazo yanazifanya yanapaswa kufanya vizuri zaidi na sekta binafsi. Mashirika haya serikali haitasita kuyafuta, kwa sababu kama limetengenezwa kwa ajili ya kufanya biashara na halifanyi biashara, linatengeneza hasara, maana yake hiyo kazi inaweza kufanywa vizuri zaidi na sekta binafsi. Kategori ya nne, yapo mashirika ya umma ambayo yanatoa huduma. Yanatoa huduma na kutokana na huduma zao yanaweza kujiendesha. Kwa hiyo hayatengenezi faida, hayatengenezi hasara, lakini kwa huduma yao wanapata katozo ambazo yanawezesha kujiendesha. Haya ni mashirika ya umma tutarajii yadaiwe gaiwa. Haya yanaweza katoa mchango wa asilimia 15, lakini sio gaiwa kwa maana ya kutoka kwenye faida yao. Hili lenyewe lazima tulielewe. Lakini hapo mashirika ya umma ambayo yanatoa huduma na katika huduma zao hayawezi kuzalisha chochote, na kwa hivyo lazima dola ibebe gharama zake. Kwa hiyo tukiona katika taarifa zetu mashirika ya namna hii, tusiseme kwamba yanatengeneza hasara. Hapana, ni kwa sababu kwa asili yao faida yao ambayo wanazalisha sio hela, faida yao ni huduma ambayo wanazitoa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano taasisi ambazo zinafanya utafiti, taasisi ambazo zinafanya kwenye training kwa maana ya elimu, hizi utarajii kwamba tuone kwamba wanatoa faida, au baadhi ya taasisi ambazo za kutoa huduma za afya, kwa na yenyewe lazima tuwe nalo. Lakini kategori ya mwisho ya sita ni mashirika ambayo yanafanya urekebu. Urekebu kwa maana ya hizi regulatory bodies. Hizi ni taasisi ambazo kwa asili yake zinatengeneza mazingira ya biashara, kwa hayatengenezi faida yoyote isipokuwa hakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri kwa ajili ya biashara kufanyika na uwekezaji kufanyika. Kwa hiyo na yenyewe haya hatutarajii yatoe gawio. Naweza katoa mchango, lakini hatutarajii kuona faida kwa maana ya fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni muhimu waheshimiwa wabunge tukaelewa mgawanyiko wa mashirika haya ili tunapoyadai faida tuyadai katika maeneo ambayo yanahusika. Lakini pia tunashukuru kwamba kamati imetambua baadhi ya mafanikio ambayo mashirika ambayo yamefanya, ikiwemo kweli kwamba yale michango ambayo wanayatoa, mapato ambayo sio ya kodi yameweza kuongezeka kwa asilimia 19. Kwa hili tunashukuru, lakini tunapokea ushauri wa kamati hususan kwa mashirika ambayo yalipaswa kutoa gawio lakini yameshindwa kutoa gawio. Kamati imeelekeza vizuri kwamba tuweze kufanya uchambuzi na tuone mashirika haya. Yapo mashirika takriban 33 ambayo yametoa gawio vizuri, ni mashirika 9 peke yake. Mheshimiwa Spika, ya mwisho tuahidi hapa sisi kama serikali kwamba tutafanyia kazi maelekezo na ushauri wa kamati kwamba mashirika 63 ambayo yanatengeneza mapato makubwa kuliko ruzuku anayopokea, lakini bado wanapokea ruzuku. Nadhani ni hoja ya msingi sana kwamba mashirika haya yanatengeneza mapato makubwa kuliko hata ruzuku ambayo wanapokea. Sasa wanapokea ruzuku ya nini? Nadhani sisi tunapokea ushauri huu. Kamati imeelekeza kwamba tukafanya uchambuzi. Tutafanya uchambuzi na tutaona namna ya kwenda nayo mbele. Na wametoa ushauri mzuri kwamba mashirika haya yanayofanya biashara yapatiwe uhuru wa uendeshaji, ikiwemo uhuru wa kuajiri. Tayari msajili wa hazina wanafanya masuala ya karibu na ofisi ya Rais Management utumishi wa umma, ili kwa kweli mashirika ambayo tumesema yafanye biashara lazima yajiendeshe kwa mtindo wa kibiashara duniani, kwa maana ya corporate identity. Sasa tukitaka yajiendeshe kama idara ya serikali ya kawaida inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo mawasiliano yanafanyika kati ya ofisi ya msajili wa hazina pamoja na ofisi yetu ya ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, ili kuona namna gani uhuru upatikane ili tuweze kupokea tu kwao, tuwape malengo na target, na wao waje kutupa malengo ambayo tumewekea, lakini tuwape nafasi ya kujiendesha. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, tumeyapitia maazimio 14 ya kamati yetu ya PIC, na sisi kama serikali maazimio haya kwa kweli hatuna changamoto nayo, tunaahidi kuyapokea na kuyafanyia kazi, na tuseme kwamba tutakuwa sehemu ya maazimio kwa sababu nadhani maazimio mazuri tukiyafanyia kazi tutaimarisha vizuri mashirika ya umma hapa nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nishukuru sana, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, Pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.